Tanga kumeanza kuchangamka. Hii yote ni kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Unavyomuona hapa mbele ni shabiki wa timu ya Young Africa ambaye amejitokeza na amevaa vazi la tofauti kweli kweli bwana. Tazama anapiga zake saluti akivalia jezi, akivalia vazi hili, kushoto kumeandikwa GSM, kulia kumeandikwa kifupi cha engineer. Ngoja tukazungumze naye tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana naye, lakini hasa kipi alichowaza. Bwana, tuambie majina yako, lakini matarajio yako hii leo, wazo la kuvaa hivi pia lilitoka wapi?
Kwanza jina langu naitwa Maulumo. Nimetokea Dar es Salaam. Hii ni idea. Idea nimeona kabisa kwamba Yanga inahitaji walinzi na walinzi wenyewe ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo nikaamua kushona jezi maalum kwa ajili ya kuilinda Yanga.
Wakati tunazungumza haya, tunakuja kutazama mchezo, matarajio na matumaini yako ni yapi?
Yeah. Matarajio yangu ni ushindi. Leo inyeshe mvua, iwake jua, ushindi ndio matarajio yangu.
Matarajio ni ushindi pekee.
Yeah.
Sasa labda tuambie, watani zako jana umewashuhudia kilichokuwa?
Nimewashuhudia. Kwanza kabisa nawapa pole kwa sababu kule ile ndio anga ya kimataifa. Wao kama wakubwa, ukubwa wao wanataka waonyeshe anga ya kimataifa kwa sababu huku hakuna mjomba. Huku hakuna mjomba kwa sababu tunajua huku akivutwa shati mjomba anawatetea. Kule vinataka vionyeshwe viwango tu. Sasa jamaa zangu waonyeshe viwango tu vya soka.
Sasa labda JKT Tanzania mnakwenda kukutana nayo hii leo, unadhani kuna ugumu wote? Wamekuwa wakiwasumbua kwenye ligi, hata ukitazama mchezo ambao mlicheza kule kwao.
JKT ni wagumu. Kweli sio mchezo rahisi, lakini sisi kama wananchi tunasema ushindi ni lazima. Kwa sababu tunapokutana na JKT tunajipanga vile vile, kwa sababu JKT sio wachache. Wanaujua mpira, wanapiga mpira safi. Leo tutegemee kuona mpira mzuri sana, lakini Yanga tunachohitaji kushindi tu.
Na mnahitaji ushindi labda wa goli ngapi? Mkitoka hapa mnakwenda fainali, na fainali huenda mkakutana na Simba ama Singida Black Stars ambaye huenda akapata ushindi.
Kwanza ushindi wa leo ni goli 5.
Tano.
5, yani zile 5 tunataka ziendelee.
Tano.
JKT Tanzania wamekosea namba leo kaka. Mimi nakwambia kama hawajapigwa 5, nitakupa namba zangu za simu, utanipigia simu. Yani vocha nitakuwekea vocha shilingi 10,000 ukinipigia tu na kutumia popote ulipo. Bana Maulumo, hamjashinda 5 na kutumia. Na kutumia 10,000 vocha 10,000.
Labda kwenye hizo tano nini kinakupa jeuri ya kuzungumza hayo yote?
Kikosi kimekamilika. Majeruhi wote ambao unawajua wewe walikuwa wameumia wako kamili. Kwa hivyo leo tunategemea mchezo mzuri na tutawafunga. Yaani hao leo hawana kwa kukimbilia. Kitakachowafanya wafungwe nyingi. Tunamtaka mai wetu.
Mai wenu nani?
Mai wetu mnamjua, huyo hapo huyo. Huyo.
Mwenyewe jezi nyekundu. Mai wenu hamna namna ya kuwakimbia kwa maana hiyo.
Hamna kipengele. Safari hii tunataka tumfunge huyu leo. Alafu tunapiga maombi vile vile. Tunamuombea mtani wetu aingie. Tunamuombea mtani wetu leo Singida jamaa yangu. Yani anisamee tu.
Huyo mai unayemtaka huko kwenye ligi watu wanasema hachezi.
Kweli amekimbia kule, huku hana kipengele cha kukimbia. Huku hawezi kukimbia. Kwa hiyo namuombea mimi leo nashinda. Nikishashinda maombi yangu yote mai wangu ashinde. Singida atanisamee. Najua jamaa yangu sana. Atanisamee. Ninachotaka mimi leo nikishashinda tu napiga maombi mai wangu ashinde. Tukutane.
Humuofi Simba unamtaka aje huku mkutane fainali.
Namtaka tena aje akiwa timamu kweli kweli.
Sawa, asante sana.
Asante.